Lakini grafu ya Simba kwenye upande wa ubora inapanda kwa asilimia kubwa mno, na hilo limethibitika kwa mechi za hivi karibuni ambazo tumecheza. Kwa sare ya jana huwezi kusema Simba ina homa ya vipindi, inakuja na kata. Sare ya jana ni makosa yetu yenye ambayo tuna siku mbili tatu hapa Mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola wanakwenda kufanyia kazi hayo mapungufu yote, wanakwenda kuwakumbusha vijana namna gani ya kuongeza umakini ili kuisaidia Simba kupata ushindi. Na mechi ambazo zimesalia hivi sasa ni mechi ambazo hautakiwi kukosea hata. Unajua, ushaye kutembea kwenye sisi watu tunapitia JKT tunajua. Unatembea kwa chini kuna bwawa la mamba. Kwa angalia huku unafanya interview unaangalia pembeni. Tazama mimi ninaongea.
Leo ni bwawa la mamba.
Chini kuna bwawa la mamba. Alafu juu unapita kwenye kamba. Maana yake unatakiwa upite kwa umakini wa hali ya juu, sababu ukikosea step kidogo umeingia kwenye. Ndio mechi zetu za Simba hivi sasa tunazokwenda kucheza. Yaani hupaswi kukosea kwa namna yeyote ile, kwa sababu ukikosea tayari umeshampa advantage mpinzani wako ambaye ni Azam FC. Kwa hiyo mechi hizi tunakwenda kuingia kwa umakini. Wachezaji wanapaswa kufahamu huo umakini, benchi la ufundi alikadhalika na viongozi bila kuwasahau. Tunatembea juu ya kamba nyembamba ambapo chini kuna mamba. Umeteleza chali, umeliwa na mamba, umekosa nafasi ya pili, unakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Sio baya, Ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Sio kombe la loser. Sio kombe la watu walioshindwa sema.
Ina thamani, achana maneno ya wapuzi wewe. Ina thamani kubwa mno. Kwa hiyo sio mbaya kwenda kushiriki, lakini kwa ukubwa wetu sisi Simba Sports Magiant tunapaswa kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mechi ambazo zimesalia ni mechi chache ambazo tunapaswa kucheza kwa umakini. Ushawahi kuona madaktari wanafanya operation kwa mgonjwa, wanakuwa makini kwa asilimia, kwa sababu ukifanya masara umeua mtu. Ndio Simba Sports Club tunapaswa kucheza mechi ambazo zimebaki kwa umakini wa 100% ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda ana kazi hiyo kubwa ya kuwakumbusha na kuwaambia vijana wake mahala ambapo tulipo, na endapo wakifanya makosa kama tuliyofanya kwenye mechi ya Kagera, maana yake ni inna lillahi.
Watani wako wamekuwa mabingwa, bila shaka kwako pia ni hii ndio timu bora msimu huu.
Swali lako linajibu kabisa yani. Yaani kuna namna unalazimisha nijibu. Uliza vizuri ni.